Mpendwa mtazamaji, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu, Dominika ya tatu ya mwaka A wa Kanisa au Dominika ya neno la Mungu. Ujumbe wa neno la Mungu katika Dominika ya leo. Neno la Mwenyezi Mungu ni taa na mwanga wa kuongoza maisha ya mwanadamu, hivyo mwanadamu daima alitegemea neno la Mwenyezi Mungu katika maisha yake. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 9. Somo hili linatueleza ya kwamba nuru itazuka kutoka Galilaya na kuyaangazia mataifa mbalimbali. Somo hili huenda linazungumzia mambo yaliyotokea katika taifa la Israeli katika upande wa kaskazini, kipindi ambacho alitawala mfalme Peka na taifa hilo likashambuliwa na Waashuru mwaka wa 733 mpaka mwaka wa 732, na Waisraeli wa kaskazini wakachukuliwa mateka katika taifa hilo la Waashuru. Kwa hiyo katika hali ya kukata tamaa, basi neno la Mwenyezi Mungu linamjia Nabii Isaya kuwapa watu matumaini na kuwaambia kwamba kutoka katika eneo la Galilaya nuru itazuka na kuyaangaza mataifa. Somo la Injili linatoka katika mwinjili Mathayo sura ya 4, na katika Injili tunaona sasa nuru ambayo imetabiriwa na Nabii Isaya ikitenda kazi. Nuru hiyo ni Yesu mwenyewe. Anaanza kuwahubiria watu habari njema, anawaponya watu na anawaita wafuasi wake wa kwanza akiwa katika eneo hilo la Galilaya. Somo la pili linatoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya kwanza. Somo hilo linatueleza tabia za watu ambao wameipokea habari njema na ikakaa ndani ya mioyo yao, kwamba sio watu wagomvi, daima ni watu wa amani wanaonena kwa pamoja. Leo ni Dominika ya neno la Mwenyezi Mungu. Katika Dominika hii tunaalikwa sote kutafakari umuhimu wa neno la Mwenyezi Mungu katika maisha yetu, kuliishi neno la Mwenyezi Mungu ambalo ni taa na mwanga wa kuongoza maisha ya mwanadamu. Neno la Mwenyezi Mungu ni taa kwa namna mbalimbali. Tukirejea katika Injili na somo la kwanza, labda tuangalie kwa kifupi kuhusu mkoa wa Galilaya. Mkoa wa Galilaya ulikuwa na maeneo maarufu kama vile Nazareti ambapo Yesu alilelewa pale. Ingawa Yesu alizaliwa katika taifa la Yuda kule kusini, eneo la Bethlehemu, alikuja kulelewa katika eneo la Nazareti baada ya kutoka Misri walipokimbilia huko wakati Herode anataka kumuua Yesu miongoni mwa wale watoto waliowaua pale mwanzoni. Mkoa wa Galilaya ulikuwa na maeneo maarufu kama Nazareti, Kapernaumu, Magdala alikotoka Maria Magdalena, Naini pamoja na Bethsaida na Kana ya Galilaya. Maeneo hayo yote yalikuwa katika eneo la Galilaya na Yesu alianza kuhubiri kutoka katika eneo hilo. Eneo hilo lilikuwa na watu wa kawaida sana. Wengi wao walikuwa ni wakulima, wavuvi. Kama kwenye Injili tutaona akina Andrea, Petro, Yakobo pamoja na Yohane walikuwa ni wavuvi, walikuwa wanafanya kazi ya uvuvi. Halafu Yosefu ambaye alikuwa anafanya kazi ya ufundi seremala. Watu hawa walikuwa hawajajifunza sana maandiko matakatifu, na ndiyo maana ukilinganisha eneo hili la Galilaya na kule Yerusalemu utaona kwamba Yesu alipokelewa vizuri zaidi huku Galilaya kuliko Yerusalemu. Yerusalemu waliishi makuhani, Mafarisayo, Masadukayo ambao mara nyingi walimpinga sana Yesu kwa sababu ya kisomo chao na kadhalika. Kwa sasa hawa watu ambao walikuwa wameonekana wapo kwenye giza, sasa Yesu anakuwa ni nuru kwao. Tuangalie namna ambavyo neno la Mwenyezi Mungu ni nuru kwa watu ambao wapo katika giza mbalimbali. Inawezekana giza yako kwa mfano ni uhaba wa fedha au unataka mali. Neno la Mwenyezi Mungu linakwambiaje? Neno la Mwenyezi Mungu linakwambia katika waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Thesalonike sura ya 3 aya ya 10, fanya kazi, fedha utaipata. Tulipokuwa tunasoma shule ya msingi kulikuwa na shairi tulikuwa tunaimba shuleni kule. Karudi baba mmoja toka safari ya mbali, kavimba yote mapaja na kutetemeka mwili. Watoto wake wakaja ili kumtaka hali, wakataka na kauli, mali wataipata wapi? Basi yule mzee aliwaambia, mali mtaipata shambani. Kumbe ukifanya kazi unapata mali. Ukirejea kitabu cha Hekima ya Yoshua bin Sira sura ya 42 aya ya kwanza hadi ya 7, neno la Mwenyezi Mungu linakuruhusu kufanya biashara, neno la Mwenyezi Mungu linakuruhusu kufanya kazi za kuajiriwa, lakini neno la Mwenyezi Mungu linakuambia kwamba Uandike mapato na matumizi ili usije ukafilisika mapema. Lakini neno la Mwenyezi Mungu pia linakuambia ili uweze kufanikiwa na udumu katika mali yako, rejea kitabu cha Hekima ya Yoshua bin Sira sura ya 19 aya ya kwanza hadi ya 3. Epuka pombe pamoja na uasherati, utafanikiwa zaidi. Pengine upo kwenye giza la msongo wa mawazo, mawazo mengi, mawazo mengi na yakiwa na vyanzo tofauti tofauti, pengine ni mahusiano, pengine ni magonjwa na kadhalika. Neno la Mwenyezi Mungu katika kitabu cha Nabii Isaya sura 41 aya 10, Mungu anasema daima niko pamoja nawe, usiogope, niko pamoja nawe. Kitabu cha Nabii Yeremia sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 8, neno la Mungu linasema hivi: kabla hujazaliwa mimi nilikufahamu, na baada ya kuzaliwa mimi tayari nimeshakupa wajibu wa kutekeleza hapa duniani. Kwa hiyo usiogope, mimi niko pamoja nawe. Jambo la msingi ni kufuata kile ambacho kimeandikwa katika kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 17 aya 7, kumtegemea Mwenyezi Mungu, kumtegemea Mwenyezi Mungu. Na unapokuwa katika msongo wa mawazo pia, neno la Mungu katika kitabu cha Mithali sura ya 4 aya 23, linda sana moyo wako kwa sababu huko ndiko zinakotoka chemichemi za kimungu. Kwa hiyo ukiwa katika msongo wa mawazo, usifikirie sana kulewa, usifikirie sana kutumia vyombo hivi vya mawasiliano katika kujipatia ahueni. Hapana. Katika msongo wa mawazo, jitulize kwa Mwenyezi Mungu, sali, soma neno lake Mwenyezi Mungu, hatimaye yatapita tu, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema katika Injili ya Mathayo sura ya 11 aya 28 hadi 30, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Pengine upo katika giza la umaarufu wako kupotea ghafla. Pengine ulikuwa na mali mingi, baadaye umefilisika ghafla. Pengine ulikuwa mtu maarufu katika siasa au katika jamii, unaonekana kwamba umaarufu wako unazimika ghafla. Usiogope, neno la Mwenyezi Mungu ni taa, linakupa mwanga. Mwige Yobu. Katika kitabu cha Yobu sura ya kwanza aya 21, Yobu baada ya mali yake yote kupotea alisema, Mungu amenipa, Mungu amechukua, jina lake lihimidiwe. Na wewe mtukuze Mwenyezi Mungu kwamba alikupa na sasa amechukua. Amekupa umaarufu huo na sasa ameuchukua, kwa mtukuze Mwenyezi Mungu. Halafu ukisoma katika kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 29 aya 11, neno la Mungu linasema mawazo ninayowazia daima ni mema. Kumbe hata katika changamoto unayoipitia daima Mwenyezi Mungu anakuwazia mema, anakuwazia mafanikio katika siku zijazo. Na ukirejea katika kitabu cha waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi sura ya 4 aya 13, jipe matumaini, ninayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Usikate tamaa, bado unaweza ukaanza tena upya na ukafikia mahali pale ambapo Mwenyezi Mungu anataka upafikie. Usikate tamaa, lakini ujiulize pia maswali, mafanikio yako uliyapata kwa njia ipi? Ukirejea katika kitabu cha Mithali sura 20 aya 20 hadi 22, neno la Mungu linasema hivi, mali inayopatikana kwa haraka haina baraka na itaondoka pia hivyo hivyo haraka. Na ukirejea katika kitabu cha Nabii Habakuki sura ya 2 aya ya kwanza hadi ya 9, mtu ambaye anajipatia umaarufu kwa kuwanyanyasa watu wengine hatimaye atalia, na hata kama atalala kwenye nyumba hiyo, nyumba haitakuwa na utulivu, itakuwa inamlilia kwa sababu ya manyanyaso aliyoyatenda kwa watu wengine. Pengine labda upo katika giza, unajiuliza, mbona sifanikiwi katika maisha haya, mbona sifikii pale ninapopataka? Labda ni kwa sababu nimerithi laana kutoka kwa wazee wangu, wazazi wangu na kadhalika. Ndugu yangu, neno la Mwenyezi Mungu katika kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 31 aya ya 30, sawa kabisa na kitabu cha Nabii Ezekieli sura ya 18 aya ya kwanza hadi 32. Kila mtu atakufa kwa sababu ya dhambi zake mwenyewe, na kila mtu atafanikiwa kutokana na juhudi zake, na ataanguka kutokana na jinsi ambavyo amejilemaza. Usifikirie sana makosa ya waliokutangulia ndio sababu ya wewe kuwa katika hali ulionayo. Pambana, pambana. Pengine upo katika giza la ugonjwa, unajiuliza nitatoka vipi hapa? Nitaponaje katika ugonjwa huu? Hakuna linalomshinda Mwenyezi Mungu. Naaman alipoonyeshwa ukoma wake, tukirejea katika kitabu cha pili cha Wafalme, basi Elisha alimwambia kaoge ndani ya mto mara saba na basi akapona ugonjwa wake. Mfalme Hezekia, tukirejea katika kitabu cha Nabii Isaya sura 38, tunda la tini lilimponyesha ugonjwa aliokuwa nao. Kumbe Mwenyezi Mungu anaweza akamponyesha mtu magonjwa yake. Ukirejea katika kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 38 aya ya kwanza hadi ya 16, neno la Mungu linasema hivi: ukiugua, jambo la kwanza jichunguze, nini kimesababisha huo ugonjwa. Alafu jambo la pili, Muombe Mungu akusaidie uweze kupona. Alafu jambo la tatu, nenda kwa daktari, mtegemee daktari, maana na yeye kaumbwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuwasaidia watu. Tatizo linalojitokeza ni kwamba mtu anapata ugonjwa, badala ya kuanza kumfikiria Mwenyezi Mungu na kujifikiria yeye, anafikiria tu kwenda kwa daktari. Haya basi, ulikuwa unaumwa mguu, unaenda hospitalini, daktari anakupa dawa za kutuliza kichwa, maumivu ya kichwa. Ulikuwa unaumwa kichwa, unaenda hospitalini, daktari yeye anakupa dawa tu za kutuliza maumivu ya tumbo. Unashangaa unaumwa tu na hatimaye hata unaweza ukafa, kwa sababu hukuanza na Mungu wala hukuanza kujichunguza nafsi yako. Pengine ni vishawishi na tamaa mbaya mbaya zinakusonga mara kwa mara, unasema nitatokaje hapa? Neno la Mwenyezi Mungu linakupa dira na mwanga, ikimbie, ikimbie dhambi kwa nguvu zote. Angalia watu wa kuwaiga. Kitabu cha Mwanzo sura 39 aya 9, Yosefu alimwambia mke wa Farao, siwezi kufanya dhambi ya uasherati na wewe, nikamkosea Mungu wangu, nikamkosea mume wako. Yosefu aliadhibiwa kidogo, lakini baadaye alifanywa kuwa waziri. Suzana, ukirejea katika kitabu cha Nabii Danieli sura 13 aya 19 hadi 23, wazee wenye fedha walimfuata, waliokuwa na vyeo kwa ajili ya kufanya jambo baya na yeye. Huyu msichana akasema, kuliko nimkosee Mungu wangu ni afadhali mniue, siwezi kufanya uovu huu. Lakini hatimaye alionekana kama mwanamke mwerevu, jasiri na ambaye alikuwa anajilinda. Pengine upo katika giza la kuwa na mambo mengi, shughuli nyingi zinakuzidi, unafanya shughuli hii, shughuli hii, shughuli hii, mambo yamekuwa mengi mengi mengi, hata hujui uanze na lipi umalize na lipi. Ndugu yangu, rejea katika kitabu cha Kutoka sura ya 18 aya ya 18 hadi ya 22. Musa alipokuwa na mambo mengi, ndugu yake Yethro alimwambia, utakufa ukiwa unafanya haya mambo yote, punguza haya mambo, tafuta watu wengine wakusaidie, usijitaabishe na mambo mengi mno. Ukirejea kitabu cha Hekima ya Yoshua bin Sira sura ya 3 aya 22, neno la Mungu linasema fanya yale mambo ambayo una uwezo nayo, yale ambayo huna uwezo nayo achana nayo. Hata Yesu mwenyewe alitafuta wasaidizi. Ukirejea katika Injili ya Mathayo sura ya 10 aya ya kwanza hadi ya 5, aliwachagua mitume wake. Pengine unajiuliza nile chakula gani? Ndio umefanikiwa sasa, umekuwa labda na maisha mazuri, nile nini? Neno la Mwenyezi Mungu katika kitabu cha waraka Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 14 aya ya 14, unaweza ukala chochote, cha msingi kisikuletee matatizo na kisilete makwazo mbele ya watu, kwa sababu neno la Mungu katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya 6, ukishasali kwa ajili ya chakula fulani, chakula hicho ni kizuri tu, haijalishi, inaweza ikawa ni ng'ombe, mbuzi, inaweza ikawa ni paka, inaweza ikawa ni panya, inaweza ikawa ni nyoka, unaweza ukala chochote tu, cha msingi kisikuletee madhara, kwa sababu Yesu mwenyewe alisema kinachomuingia mtu hakimtii unajisi, bali kile ambacho kinamtoka. Ukirejea katika Injili ya Marko sura ya 7 aya 18 na kuendelea. Pengine unadhani Mwenyezi Mungu amekuacha, wewe unajikatia tamaa kabisa katika maisha ukidhani kwamba hamna Mungu. Yaani umeomba ujibiwe, umeomba ujibiwe, umeomba ujibiwe. Neno la Mungu ni taa na mwanga, linakupa sababu labda kwa nini ujibiwe. Ukirejea katika kitabu cha Mithali sura ya 28 aya ya 9, pengine unaomba ukiwa na dhambi. Ukirejea katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya kwanza aya 15 hadi 20, pengine unaomba ukiwa katika hali ya dhambi, ndiyo maana haujibiwi. Neno la Mwenyezi Mungu linasema mkinigeukia na kubadilisha mienendo yenu, basi nitawapa tena afueni. Rejea katika kitabu cha Mika sura ya 6 aya ya 8. Lakini neno la Mwenyezi Mungu linaendelea kusema niiteni nami nitawasikiliza. Kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 33 aya ya 3. Tena ombeni bila kukoma. Kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 7 aya ya 7. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata. Usikate tamaa. Pengine unajiuliza maisha hapa duniani ni nini ambacho kitanipa furaha? Ni kipi nifanye actually nitulie? Kwa sababu mambo yamekuwa ni mengi, ni mengi, ni mengi. Basi neno la Mwenyezi Mungu linakwambia tafuta kwanza ufalme wa Mungu, tafuta kwanza kwa mtakatifu, na hapo utakuwa na utulivu. Na unatafuta utakatifu kwa kuziishi amri za Mungu na amri za kanisa. Na ukishakuwa mtakatifu tu ukiwa hapa duniani, basi utaendelea kufurahia maisha hayo hayo mbinguni. Rejea katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 11 aya ya 44, au kitabu hicho cha Mambo ya Walawi sura ya 19 aya ya kwanza hadi ya 3, au kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 5 aya ya 48. Hitimisho, mpendwa, leo ni Dominika ya neno la Mwenyezi Mungu. Kama huna Biblia, nunua Biblia. Tena nunua Biblia ya Kikatoliki yenye vitabu 73. Ikumbukwe kwamba Biblia ya Kikatoliki kwa mara ya kwanza iliidhinishwa rasmi katika mtaguso wa Roma wa mwaka wa 382 na ulikuwa chini ya Baba Mtakatifu Damasus wa kwanza.
Tangu mwaka wa 382 Kanisa Katoliki limekuwa likitumia Biblia ile ile yenye vitabu 73. Mwaka wa 1517 hadi 27 aliyekuwa Padri Martin Luther basi alipojitenga na Kanisa Katoliki basi akaamua kutoa vitabu saba, kupunguza vitabu saba katika ile Biblia ya Kikatoliki. Kwa hiyo Biblia za Kilutheri na nyinginezo zina jumla ya vitabu 66. Kama wewe ni Mkatoliki, nunua Biblia yenye vitabu 73. Isome Biblia hiyo, iishi Biblia hiyo, na utapata kuwa na amani na utulivu katika mambo yote. Hatimaye tumalizie kwa kulisoma neno la Mwenyezi Mungu kutoka katika kitabu cha barua ya pili ya Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 3 walau aya ya 14 hadi 17. Lakini wewe dumu katika ukweli ule uliofundishwa ukaukubali kabisa. Wajua wale waliokuwa walimu wako. Wakumbuka kwamba tangu utoto wako umejua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukupatia hekima iletayo wokovu kwa njia ya imani kwa Yesu Kristo. Maandiko yote matakatifu yameandikwa kwa uongozi wa Mungu na yanafaa katika kufundishia ukweli, kuonya, kusahihisha makosa na kuwaongoza watu waishi maisha adili, ili mtu anayemtumikia Mungu awe mkamilifu na tayari kabisa kufanya kila kazi njema. Na kutakia Dominika njema, akubariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.